Amri Kiemba, Kiemba Amri, Vincent Bossou amekuwa na matumizi mazuri sana ya mwili wake na ubavu alionao.
Tunasema utimamu wa mwili ndio kitu sahihi katika mpira. Ukishakuwa timamu kwenye mwili unaweza kuamua chochote cha kufanya mpirani. Kwa maana yuko sahihi katika maamuzi kwa sababu yuko timamu katika mwili. Kwa anaonyesha utimamu wake katika mwili.
Abdul Juma, Saidi Juma Makapu, Kevin Yondani. Goli ni moja kwa Dar es Salaam Young Africans, 0 kwa Stand United. Sioni pressure ya Deus Kaseke zaidi kwenye kushambulia,
Kwa sababu anacheza pembeni sana na pembeni tunatakiwa mtu mwenye speed. Kaseke hana speed ya mpira kukimbia. Kwa hiyo tumeona leo Kaseke anacheza pembeni lakini ilibidi acheze katikati. Kucheza katikati pale obvious ungeona peke yake.
lakini mara nyingi sana amekuwa akimtumia kucheza kutokea pembeni.
Kutokea pembeni system of play ambayo wanaifanya 4-4-2 ni mtu ambaye lazima awe na speed pembeni kukimbia, ndio maana haonekani sana leo Kaseke. Kwa sababu hana speed.
Kayombo, Mwenye Haji, Mwenye Haji mpira wa tatu anapoteza.
Ya, ni kosa ambalo analifanya Mwinyi Haji kwa sababu kwanza Kaseke ameondoka, alafu cha pili midfield Juma wa chini pale haji kumsaidia.
Chanongo, Elius Maguri fanya foul kwa Mwenye Haji,
Ya, mpira wa kichwa akanyanyua mguu, hiyo ni foul.
pigwa cross ambayo sijui kama hajamdhuru
Ni technical foul. Ule mpira ulikuwa unaonekana kabisa, ule mpira Maguli amenyoa mguu lakini Haji akabega kichwa lakini akarudisha kichwa. Hajaguswa sana, lakini ni foul.
Mwenye Haji Mgwale, wote warefu watupu.
Ya, ni sifa ya beki nyingine, lazima uwe mrefu. Sifa ya beki lazima uwe aggressive. Kwa maana wanachokifanya wale beki, kwa sababu ni Juma mrefu, pale Juma ya ndani ni mrefu, kwa hiyo maana Yanga na watu warefu ambao wanaweza kuhimili hata ile mipira. Naona mipira yote ya juu wanacheza wao vichwa na nini. Kwa ndio sifa kubwa ya
Alichokifanya ni kutaka kuutuliza mpira kutokea juu.
Alikuwa sahihi kwa sababu kwanza kuona mtu kama kuna mtu nyuma. Kwa maana yake hakuwa na intention ya kufanya ndio maana hajapewa kadi. Lakini alikuwa na intention ya kufanya angepewa kadi. Kwa ni foul ya mchezo ambayo inafanyika uwanjani.
Kamusoko, Kevin Yondani, Vincent Bossou, Abdul Juma naona kwa mbali mwalimu Hans akilalamika kwa fourth official. Ngoma tolewa nje mpira. Kama alivyosema Cholo amepewa kazi maalum.
Yeah, lazima awe aggressive kwa Ngoma. Akimwacha dakika mbili Ngoma akiamua anachokifanya, Ngoma ni mtu mzuri ambaye anaweza kukaa na mipira, anaweza kufanya chochote katika uwanja. Kwa hiyo maana yake lazima awe aggressive, afanye tukio kwa wakati kama anavyofanya vile Cholo.
Kona anapigwa na Simon Epigodi Msuva. Msuva, kona inapigwa. Amri Kiemba, Frank Muongwe. Ilikuwa ni kona rahisi sana.
Ni kona rahisi kwa sababu imepigwa nje ya sita. Kwa kona yote inapigwa nje ya sita maana yake ni 50-50 kona.
Chanongo, Kiemba, Juma Abdul, Vincent, hapana, ni Yondani yu. Deo, Yondani, Saidi Juma, Cholo, Abu Ugwa, Masawe Jacob, Tabani Skara, Kamusoko, Kamusoko, Donald Ngoma, Ngoma, Msuva offside.
Msuva alikuwa mara foul nani offside ya 4 ya Msuva kwa sababu anajisahau sana, anapanda mbele, wale walinzi wa Stand United wanaondoka na mwacha Msuva peke yake. Anasahau kurudi mara pili.
Bado hawajaotea.
Wanachokifanya Twalib Stand United, wanafanya ulinzi. Wanalinda sana kuliko kushambulia. Pale nyuma tunaona wachezaji wa Yanga wako 6. Pale Stand United tunaona wako 3 kwa 4.
Kwa maana ni vizuri sana Stand United wakawa wengi kuliko mastriker. Wanachokifanya ni sahihi, lakini kwenye kushambulia sasa wanakuwa wachache, ambao kwao ni tatizo kwao.
Ni Abel Mtweve ambaye tunazungumza naye hapa mambo haya ya kitaalam kuhusu mpira. Selembe Saidi Juma anaenda kugonga tu. Ngoma Msuva akiatambo, lakini akataa vizuri kabisa. Franki Muongwe, Makapo, Tabani Skara Kamusoko jaribu kuangalia ndani. Tazama mchezo umekuwa ni wa kufurahisha kweli kweli, jinsi umakini wa mabeki ulivyo.
Pale ndani Kamuso na Juma wameweza kutawala lile tunasema dimba katikati pale. Kwa hiyo wanafanya kitu ambacho chochote wanachotaka wao. Wanapiga pasi za mwisho, wanapasiana wenyewe, kama unaona wanabadilisha uwanja. Kwa maana Stand United wanakaba sana nafasi yao ya ulinzi kule mwishoni baada ya kukaba katikati, ambao na maandalizi yote katikati yanafanyika, ni tatizo sana kwa timu ya Stand.
Vincent Bossou maelekezo akiendelea kutolewa na walimu. Hatari katika lango la timu ya Stand United, goli la pili na la saba kwa Amisi Tambwe. Nilikuwa nikizungumza hapa, viwanja vya ugenini vile vya mikoani vimekuwa vigumu sana kwa Tambwe na kuonekana kwamba labda umemalizika ule uwezo wake wa ufanisi wa kazi, na hii leo kichwa chake kimefanya kazi kwa mara nyingine tena. Goli la sita ndani ya kichwa chake na miguu yake pia.
Tambwe ni striker ambaye ana sifa zote za kufunga goli. Kwanza ni mrefu, imepigwa cross kutoka nje na Msuva, imemkuta katika eneo la kufunga, alikuwa Abdul Juma ile.
Huu ni mchango wa tatu wa Juma Abdul ndani ya msimu huu. Kumbuka msimu uliopita alichangia magoli 11 Dar es Salaam Young Africans. Huu ni mchango wa tatu wa Juma Abdul kwa maana ya kupiga krosi na kuzalisha mabao.
Tumesema mara ya kwanza kuwa system of play ambayo wanafanya leo ni 4-4-2, 4-4.